Waheshimiwa viongozi wetu wa dini mkiongozwa na Mufti wa Tanzania, mashehe, maaskofu, wachungaji mlioko hapa, wajumbe wa kamati za siasa za mkoa na za wilaya, waheshimiwa wana CCM wote mlioko hapa, ndugu wa Tanzania mlioko hapa na wale mnaonisikiliza, nipende tu kusema itifaki imezingatiwa. Sijawasahau wagombea wenzangu wa ubunge na wagombea udiwani ambao wako hapa, tumekuja kuwaomba kura. Tanga oye! Korogwe oye! Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha wote tukutane hapa tukiwa salama. Lakini napenda niseme kwa dhati kabla sijazungumza mengine, napenda niwashukuru sana Wanatanga. Niwashukuru sana Wanatanga kwa makaribisho mazuri sana niliyoyapata kuanzia jana mpaka leo. Asanteni sana. Watu wengi sana, watu wengi sana. Tangu nimeingia kwenye mkoa wa Tanga jana, sikutegemea kama nitapokelewa na watu wengi hivi. Hata leo watu wengi sana. Ndugu zangu wana Korogwe na ndugu zangu wana Tanga kwa pamoja, nimebaki na deni kubwa kwenu la kuwafanyia kazi. Sitaisahau kamwe heshima hii mlioionyesha kwangu. Heshima hii ni ya kipekee. Heshima hii ni mfano mkubwa wa ukarimu wa watu wa Tanga. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Ndugu zangu, leo niko hapa Korogwe. Na Korogwe sijui mna bahati gani, kwa sababu nimejikuta viongozi wengi nimechagua kutoka hapa Korogwe. Katibu mkuu wangu kiongozi Injinia Kijazi ni mwenyeji wa hapa Korogwe. Mwenyekiti wa wazazi Tanzania nzima naye anatoka Korogwe. Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh mkuu rafiki yangu Zuberi naye anatoka Korogwe. Ninaambiwa hata askofu mkuu Anglikana anatoka Korogwe. Lakini hata katibu mkuu ninaambiwa wa Wizara ya Habari na Utangazaji, si ndio? Ni wengi wanatoka hapa. Nikiwataja ni wengi sana. Lakini hata aliyekuwa DC hapa Korogwe alipokuja hapa mkampaka mafuta ya aina fulani akafanya kazi sana, nikamteua kutoka UDC kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, alitoka hapa Korogwe. Kwa hiyo Korogwe ina upako wa aina yake. Lakini hata mkutano mkubwa wa mkoa mzima wa Tanga tunafanyia hapa Korogwe. Korogwe oye! Korogwe safi! Ndugu zangu Wanatanga na Wanakorogwe kwa pamoja, nimeeleza heshima kubwa mlionipa, lakini waliotangulia kueleza wagombea ubunge na wengine wapo wameshapita bila kupingwa, wameeleza mambo mengi yaliyofanywa na serikali. Lakini wakati huu tukielekea ukingoni, zikiwa zimebaki siku 8, mengi na mimi nimeshaeleza katika sehemu mbalimbali.
Lakini nitapenda tu nitoe kwa ufupi sana baadhi tu ya machache ambayo ninafikiri naweza nikayazungumza hapa kwa kufafanua. Kwanza kuhusu elimu, katika mkoa wa Tanga tumeleta bilioni 55.7 kugharamia elimu bure, lakini tumetumia pia shilingi bilioni 17.8 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kutolea elimu, ikiwepo kukarabati shule za sekondari za wasichana za Korogwe, shule ya sekondari ya Usagara, Garanos, Tanga Ufundi na baadhi ya shule zingine. Hatua hizi na nyingine ambazo sikuzitaja zimeweza kuboresha elimu katika mkoa huu wa Tanga. Kama mnavyokumbuka, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali ya awamu ya 5 ilijenga shule mpya za sekondari 228 na ikajenga shule za msingi mpya 905 katika nchi nzima. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu bure kwa nchi nzima, zimetumika zaidi ya trilioni 1.09, na kwa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu zimetumika zaidi ya trilioni 2.28. Yako mengi yamefanyika na yamefafanuliwa vizuri na yataendelea kufafanuliwa. Katika upande wa afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amezungumza hapa. Tumetumia shilingi bilioni 17.4 kwa ajili ya kujenga jengo la wagonjwa wa dharura na jengo la kuchuja damu kwa wagonjwa wa figo kwenye hospitali ya mkoa wa Tanga Mombo. Kwa hiyo wenye matatizo ya figo sasa hawapelekwi KCMC au kupelekwa Muhimbili au Dodoma, mambo yanamalizikia hapa hapa Tanga. Tanga oye! Lakini pia tumejenga hospitali za wilaya 5 ambapo 3 ziko Korogwe, Muheza na Tanga Jiji. Zimekamilika na zimeanza kutoa huduma, na 2 ya Handeni na Mkinga zinaendelea kujengwa. Aidha, tumejenga jengo la wazazi Lushoto na kupeleka x-ray za kisasa Bombo, Lushoto na hapa Korogwe. Zaidi ya hapo, tumejenga vituo vya afya 22 ikiwa ni pamoja na Mkumbara na majengo katika wilaya hii ya Korogwe na kuviwezesha kufanya upasuaji wa dharura, na tumejenga pia zahanati mpya 5. Korogwe oi! Tanzania oi! Matokeo yake umbali wa wananchi wa kufata huduma za afya umepungua. Mathalani akina mama wa Mkumbara na maeneo jirani wenye kuhitaji kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua hivi sasa hawahitaji tena kuja mpaka hapa Korogwe. Akina mama wa Mkata na Kabuku hawalazimiki tena kwenda mpaka Handeni kufanyiwa upasuaji. Wajawazito wa Tamota, Mlola, Mkalamo, Mwera, Songe na Msesani hawahitaji tena kwenda Lushoto ama Pangani au Mkinga kufanyiwa upasuaji. Hii imesaidia sana kupunguza vifo vya wajawazito. Zaidi ya hapo, siku hizi wananchi wa Lushoto na Korogwe hawalazimiki tena kwenda hadi Tanga mjini kufata huduma za x-ray. Mambo yamebadilika. Tanga oye! Na ni lazima nikiri kwamba katika sekta ya afya kuna mwanamama mzaliwa wa Tanga anayeomba ubunge Tanga mjini aliyeisaidia sana sekta ya afya, anaitwa Ummy Mwalimu.
Nitashangaa, najua watani zangu Tanga wananisikia, nitashangaa kweli, nitashangaa hasa kama watu wa Tanga wakiwemo wa jimbo la Tanga mjini kama hawatampa kura mwana mama huyu ambaye hata korona inamuogopa, imekimbia Tanzania, inakoromea mahali pengine. Tanga oye! Tanga oye! Wakina mama wanaweza. Ndugu zangu, kwenye swala la maji, kwa sababu kwenye afya sitaki nieleze mengi, Mheshimiwa Waziri ameeleza mengi. Kwenye swala la maji, ambapo naibu waziri wa maji anatoka katika mkoa huu, Mheshimiwa Aweso, kwenye miaka 5 iliyopita tumetekeleza miradi ya maji 64 kwenye mkoa huu, ambapo 54 ni ya vijijini na 10 ni ya mjini. Miongoni mwa miradi iliyotekelezwa ni mradi wa maji wa Pongwe Muheza uliogharimu shilingi bilioni 3.07, ambapo Mheshimiwa mgombea ubunge Mwana FA ameeleza mradi umefika Muheza, lakini bado haujasambazwa vizuri kwenye vijiji. Hii kazi ndogo, Mwana FA goja wa kuchague, hii kazi itakamilika mapema, kwa sababu mradi wenyewe umefikia 85%. Na mradi wa maji wa Mabokweni uliogharimu shilingi bilioni 2.4 ambao nao unaendelezwa kwenda Mleni, Kibafuta, Mpirani, Ndaoya na Chongoreni. Mradi wa maji wa Shume, Manoro na Madara wenye thamani ya shilingi bilioni 2.64. Mradi wa maji wa Kivingo, Nguru, Mashizi, unajua majina ya Tanga watani zangu magumu magumu, na Mlola Lwadai uliogharimu shilingi bilioni 1.98. Mradi mwingine ni wa maji wa Mkata kwa Dungwa na Marezi uliogharimu shilingi bilioni 2.53. Mradi wa maji wa Chamtui, Songe, Bokwa, Mwadiboma, Mafureta, kwa Marigwa, Jungu, Baranga, Lakitinge, Muungano na Kigwama uliogharimu shilingi bilioni 7.94. Mradi wa maji wa Dunga, Mafoloni, Kiruluduga, Mapatano, Bwangamacho na Doda uligharimu shilingi bilioni 4.91. Mradi wa maji wa Msimbiazi, Mgambo, Mgombezi, Kitifu, kwa Kombo, kwa Msisi, Mtonga na Mwenga uliogharimu shilingi bilioni 3.36. Na mradi wa maji wa Boza, Kimanga, Mtango uliogharimu shilingi bilioni 1.28. Miradi hii imeongeza upatikanaji wa maji katika mkoa wa Tanga. Bado tunaendelea. Katika kipindi kingine cha miaka 5 tumepanga maji katika mkoa wa Tanga yapatikane katika sehemu zote, ikiwezekana zaidi ya 95%.